Kwa jina naitwa Ali Mwakalobo, ukiniita ndevu hujakosea. Nipo Iganzo stendi ya Chunya hapa. Ni shabiki wa Simba kindakindaki. Kesho kwenye ngao ya hisani sisi na Namungo, nadhani ni pointi tayari tumeshabeba hiyo ngao. Kama tulivyofanya, kama mnavyoelewa, yani ile game ya kwanza tulivyokuwa kwenye Simba Day ulikuwa ni maandalizi ya mchezo wa kesho. Uzuri wake kesho kutakuwa kuna send off. Unajua kwenye harusi lazima nitangulia send off, alafu inakuja harusi yenyewe. Kwa hiyo watani zetu wale Utopolo watakuwa na send off, wakimaliza tunahamia kule Arusha kwa ajili ya game yetu sisi. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote waje pale kwa ajili ya kuisupport timu yao ya Simba. Na kama unavyoelewa kwamba kuna wananchi na wenye nchi. Utopolo wanajiita wananchi, lakini kwenye mwananchi kuna mwenye nchi. Sisi ndio wenye nchi, hilo linaeleweka. Ndio maana ukifuata hata kwenye renki za CAF Simba tuko vizuri. Kwenye timu 20 bora sisi tuko pale nafasi kama ya 16 au ya 14 kama sijakosea. Lakini wenzetu wako kwenye nafasi ya 86 na kitu kama hicho, nafasi ya 86. Kwa hiyo hivi ni vitu vinavyoelezea kwamba ubora wa Simba unaonekana mbele, hata shirikisho la CAF linaelewa kwamba Simba ni timu bora. Kwa hiyo Namungo kesho na wenyewe wameshajiandaa kisaikolojia, wanajua kabisa kwamba tunakutana na timu bora. Tumekutana nao mara tatu, tumewafunga mara mbili. Yaani hiyo ni ishara tosha kwamba tunaendeleza tulipoishia. Kwa hiyo tunawataka mashabiki wetu wafike kwa wingi. Tuombe lazima mashabiki kwa game ile Sumbawanga tulichofanya pale, kesho itakuwa ni zaidi ya pale. Sisi kama wana Simba hatusajili ili mradi tunachukua watu wenye njaa, hapana. Tunasajili mchezaji kutokana na rekodi yake na jinsi anavyofanya vizuri. Onyango umemwona ni mchezaji wa Kenya ambaye kwenye national team ana perform vizuri. Amecheza kwa muda wa miezi wa miaka kama mitano hivi au minne, kiwango chake hakijashuka wala hakijashuka zaidi zaidi kinapanda. Kama mwenyewe ulimuona juzi alicheza vizuri. Kwa hiyo yule pale akicheza na wao, wewe mwenyewe unajua nini kitakachotokea kwenye safu ya ulinzi. Alafu ukija kwa Lal Bwalya, yule ni chama mwingine tena. Kwa hiyo kuna chama alafu kuna chama mwingine. Kwa hiyo yani itakuwa ni hatari zaidi ya hatari. Wana Simba tunatarajia kupata burudani ya hali ya juu. Ukimwona Morrison, Morrison sio kwamba alikuwa mchezaji mbovu au hana nidhamu, hapana. Yanga ndio alikuwa anamtengeneza Morrison kuwa hana nidhamu. Unamwahidi mtu nitakupa mkate muda fulani, alafu inatokea muda ule umpi afanye nini? Unaweza kumtengeneza mtoto awe mwizi kama humpi chakula. Ushaona amekuja pale, wewe mwenyewe uliona ametoa assist kwenye kikosi kile cha kwanza kile. Ushaona kwenye ile kikosi cha kwanza, siku tulicheza vikosi viwili kama ulikuwa makini kwenye Simba Day. Morrison anatoka anaibuka kuwa mchezaji bora, anatoa assist, anafunga. Si ndio? Kwa hiyo ile ni ishara tosha kwamba yule bwana, saa nyingine mtu kama ulipo mshahara unaweza kuwa unafanya kitu tu ili mradi unafanya. Lakini amekuja huku kwanza sasa hivi amebadilika, rangi yake yenyewe inang'aa Morrison. Kila mtu aliona siku zile. Anaonekana kwenye TV. Ndevu zile alikuwa anasema ndevu za karantini, sasa hivi zimekuwa ndevu za udevu kama mimi hapa.
Kwa jina naitwa Rajabu Alifa, anatokea stendi ya Chunya. Nilikuwa na wasii ndugu zangu Wanayanga, wanasema kesho kwamba ni siku ya wananchi, ila kwa mimi wangesema kesho ni siku ya wanawake duniani. Umeona? Kwa sababu siku ya wanaume tayari ishapita. Kwa hiyo kesho ni siku ya wanawake duniani.
Inakuwaje wiki ya wanawake?
Ni sababu hao wanaiga vitu kutokana na nini? Na Simba anavyofanya. Umeona, wakasema kesho wanatufanyia surprise moja na wenyewe kwamba wataiga kwamba tulivyokuja na ndege Diamond, na wenyewe nasema kesho nani wanamuita nani Konde Boy kwamba naye ataenda na ndege. Sasa wanaiga kutokana kwa wanaume.
Maana wao ni wanawake.
Yaani kesho mimi nasema ni kesho ya wanawake.
Unaizungumzaje mechi ya Simba na Namungo?
Itakuwa ya moto hiyo baba. Kuna Miquissone, Chamason. Hey. Yaani siipati picha. Yaani hiyo itakuwa ni akaunti ya magoli. Yaani naamini 100% kwamba tunachukua ngao ya jamii kesho.
Naitwa Clement Francis Mwakalasia. Mimi kama mwanamsimbazi pia kabisa na ni shabiki kindakindaki. Bwana, nataka kutuma salamu kwa upande wa pili kwamba Simba bwana ni moto mwingine, wala wasijaribu kuusogelea. Kwa maandalizi ya FA tumejikamilisha ipasavyo na tuko tayari kwa ajili ya hiyo mpambano.
Shida.
Haya, karibu.
Kwa jina naitwa Yohana au Mtakatifu. Kwa kesho tumejipanga jinsi tulivyojipanga sisi. Tumejipanga kwa game la kesho. Namungo wale kwanza ni vijana, hawezi wakacheza na wazee. Unajua mji bila wazee hauendi na hekima haitakuwepo. Kesho tumejipanga vilivyo. Tutampiga Namungo kama kawaida yetu. Huwa Namungo hatusumbui.
Kwa vijana hawachezi?
Namungo Namungo ni vijana wetu, wala hawatusumbua. Kesho tutawapiga, yani mwanzoni dakika za mwanzo mwanzo kipindi cha kwanza tutakuwa tumepata matokeo. Make game iliyopita naona wote tumeshakiona kikosi kilivyo. Tumefanya usajili wa kutosha. Wapo vijana pale wanafanya kazi. Kwanza yani kesho itakuwa ni game ya burudani kwa wote. Wale wenzetu watani wa jadi wale watatangulia, ni kama kusafisha njia ili wazee tuingie.